Fernandes Barasa amesisitiza umuhimu wa vyama vya ushirika katika, akisema kwamba serikali yake imetenga shilingi bilioni 2 mwaka wa kifedha wa mwaka 2023-24. Hizi na taarifa zingine kwenye mseto wa kaunti.
Mashirika ya kupenda.
Gavana huyo wa Kakamega amesisitiza umuhimu wa vyama vya ushirika akisema kuwa serikali yake ilitenga shilingi bilioni 20 mwaka wa kifedha wa 2022 hadi 2023. Aidha, amesema amejitolea kwa hali na mali kusaidia vyama vya ushirika katika kaunti ya Kakamega ili kufanikisha nguzo yake ya uzalishaji wa mali na uimarishaji wa miundo misingi katika kaunti ya Kakamega.
In total, we have actually received 399.5 billion Kenya shillings to be distributed, which was of course sent to all the counties, the 47 counties, and that includes 29.5 billion for the last financial year. So I want to singularly appreciate the commitment of the President, Dr. William Ruto.
Kwingineko, muungano wa makanisa humu nchini umeendelea kupinga mapendekezo ya kufanya marekebisho sheria inayodhibiti kuabudu na serikali kusimamia shughuli za kidini. Badala yake, wametaka shughuli hiyo iachiwe kanisa na taasisi zake. Taasisi mbalimbali ziliwakilisha maoni yao mbele ya jopo ya kazi ikipendekeza jukumu la ukusanyaji maoni kuhusu mapendekezo hayo yaachiwe kanisa.
Hili ni jopo ambalo kila mmoja tumeweza kujua iliyoundwa na rais wetu mpendwa kwa ajili ya kuangalia mambo ambayo yanahusu dini, na kwa sababu inahusu dini, sisi ni kuchukua maoni kama inavyohitajika kisheria, kinachoitwa public participation. Kweli tunajua kwamba katika sheria ya Kenya tuna uhuru wa kuabudu, lakini tumeanza kuangalia kwa mambo ambayo yanatendeka hapa na pale katika taifa letu, ni kama kitengo hiki cha dini kimeanza kupoteza mwelekeo, na tunahitaji mtu akutuambia kama tumepoteza mwelekeo.
Kanisa la Kianglikana sasa limetoa wito kwa mashirika ya serikali katika sekta za uchunguzi kuondoa magari yasiyofaa vigezo kwa sheria za barabara ili kupunguza idadi za ajali nchini. Maaskofu hao pia wameitaka serikali ipambane na ufisadi barabarani ili kuhakikisha usalama wa Wakenya. Wito huo ulitolewa kwa maafisa wa polisi wa trafiki kutekeleza uadilifu na kukoma kudai hongo kutoka kwa madereva ili kukwepa sheria za barabarani.
Ni vyema madereva waweze kuwa makini barabarani na askari wetu wa traffic, jamani, muweze kuwa makini zaidi na muweze kumakinika katika utendaji kazi wenu. Tupunguze yale mambo ya kuweza kuruhusu magari.